Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Yeah, it's another beautiful day. Hii ni Nyanza Flash na mimi ni Abu Mtiara. Leo niko na mgeni hapa, huyu ni msanii wa muziki, atajitambulisha anaitwa nani? Okay bro, mambo vipi?
Bana, niko poa sana.
Mishe zinasemaje?
Namshukuru Mungu tunapambana.
Hapa mjini Mwanza harakati,
Harakati ziko poa, mdogo mdogo hivi hivyo tuna fight.
au si vipi? Mishe zako za muziki nini zinaendaje?
Kusema kweli sio sana, lakini kwa kidogo ambacho ninafanya kuna namna kinanirudishia matunda, kwa hiyo nashukuru pia.
Huenda kuna mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Nyanza Flash hajakufahamu
Yeah. Okay.
kwa majina yako kabisa yale wanasema ya NIDA na jina lako ambalo unalitumia katika
Okay, kwa majina mimi naitwa Saidi Saidi Haruna aka DERISM, ambayo ndio jina langu la kutafutia ugali. Yeah, ni Yes.
yeah. DERISM. DERISM ni moja kati ya wasanii wazuri kabisa ambao tuseme unafanya vizuri hapa jijini Mwanza. Kwanza wewe, yani kwanza kujijua kama DERISM, sasa mimi nina kipaji cha kuimba, ilikuwaje?
Kwa mara ya kwanza nimeanza kuimba tangu niko mdogo. Tangu niko mdogo nilikuwa nawaimbia washikaji zangu na majirani baadhi walikuwa nakaa nao, unakuta ile tuimbe nyimbo fulani, tuimbe nyimbo fulani. Kwa nilikuwa kwa style hiyo, lakini nilikuja kugundua kwamba naweza nikafanya hichi kitu kiwe serious rasmi baada ya kumaliza form 4. Previously nilikuwa mwigizaji. Of course mpaka sasa ni mwigizaji.
Yeah, kwa una kipaji cha kuigiza.
Yeah, mimi ni mwigizaji pia mzuri sana.
Wow.
Mzuri sana, lakini pia ni comedian pia mzuri sana. Japo sijabase sana kwenye hizo sekta.
Comedian pia.
Yeah. Nilikuwa nafanya previous kabla sijagundua kama naweza kufanya kuimba.
So una
Ndio nilikuwa nafanya back, lakini baada ya kumaliza form 4 nimekuwa maskani ile harakati za kutafuta shilingi 2, shilingi 3. Nikaa najikuta naimba nyimbo za watu. Na nikiimba kweli hata wapita njia akinisikia anasema mbona una kitu unajua. Lakini sasa nikawa kama sijaamini, nikasema naimba just naimba just naimba. Lakini at the same time ndio ulivyoenda nikaja kusema ngoja niweke hichi kitu kiwe serious. So baada ya kwenda chuoni, hiyo ilikuwa ni mwaka 2020
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani ndio ukaanza kufanya sasa serious?
ndio nikaanza rasmi, yani nikasema sasa hapa ngoja niwekeze kwenye hiki kipaji, ndio nikaanza kufanya mazoezi rasmi.
Okay.
Yeah.
Vipi sasa kuhusiana na kusoma?
Ndio.
Kwa stori za chini chini kwamba uko pale Tandabui.
Yeah, ni kweli niko chuoni Tandabui na of course
Ulikuwa una maintain vipi hapo unaimba huku uko zako darasani, mwalimu na umesema una vipaji vingi, unaimba, unaigiza, ya comedian.
yeah.
Sasa uko Tandabui hapo unafanyaje hivyo vitu vyote unaviroll kwa wakati mmoja?
Of course mimi nilikuwa napenda sana masuala ya talent. Kwa hiyo kama ninapenda, mimi huwa naamini kitu ninachokipenda siku zote hakiwezi kumaliza muda wako wa kufanya vitu vingine.
Yeah, sure. Kubwa tu unapangilia,
Yeah, kikubwa ni mpangilio. Kwa hiyo mimi kuna namna nilikuwa napangilia ratiba zangu, masuala ya shuleni na masuala ya talent. Hivyo kuna muda nafanya mazoezi, kuna muda wa kujisomea, hivyo maisha yanaendelea.
haupo labda mfano mna group, wewe uko tu kama solo artist wewe.
Mimi nipo solo artist, sina group lolote. Yeah, ila tukikutana washikaji kama hivi tunapiga kazi.
Katika pita pita zangu bwana, siku moja nikakuona katika Hiyo ni Talent. Ilikuwaje? Unaweza kaniambia kidogo?
Yeah, kusema kweli sikutegemea kusema kweli kama ningefika kule, kwa sababu ni platform ambayo ni kubwa Tanzania, na ni platform ambayo nilikuwa natamani sana kuishiriki, lakini sikujua kama ninaweza kufit in kwenye kile ambacho kinaweza kufanyika. Lakini namshukuru Mungu, nilipoona matangazo yao kwamba wanahitaji vipaji hivyo, walikuja Mwanza, walifika chuo cha Sauti pale, tulikuwa ndo tunafanya auditions. Of course tulikuwa wengi, tulikuwa watu zaidi ya 400 na kitu.
400 na kitu.
400 na kitu ya kila mtu alikuwa na kipaji tofauti tofauti, kwa utaona ugumu uko wapi.
Sio poa. Ndio.
Ya, lakini nikaenda pale nikatrust wote nilikuwa nacho na nikaenda kuwaonyesha majaji, kwa sababu kwa pale kwa mara ya kwanza walikuwa hawatoi comment direct kwamba unaenda da au huendi da.
Ndio.
Wao walikuwa wanakusikiliza tu, then wanakuambia go on, tutakupigia nini, tutakupigia simu.
Ndio.
Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 11, mwezi wa 11 baada ya kuperform, ilikuwa ni mwaka 2022.
Mwaka gani huo? 22.
Yeah, 22 kwenda 23.
Yeah.
Yeah, ilikuwa 22 kwenda 23. Mwezi wa 11 huo, baada ya kuwa pale nikaperform, lakini nilipo perform, ngoja tusubirie matokeo. And then baada ya hapo tulikaa zaidi ya miezi kama miwili nadhani, nakumbuka mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili ndio nikapokea simu. Nilikuwa nishasahau kabisa kama kuna masuala ya talent.
Kama kuna mambo ya Uni Talent.
Nilikuwa nishasahau kabisa. Mwezi wa pili nimetoka zangu maskuli hivi mida ya saa 10 10, ni simu ilikuwa imezima chaji.
Yeah.
Nafika nawasha simu nikakuta text. Na brother mmoja anaitwa Chris White amenitumia message akaniambia, wewe ndio Saidi, umeona? Sasa ile message kuingia vile nikasema anyway, ngoja nijibu, nikasema yes, mimi ndio Saidi. Umeona? Baada ya hapo akapiga simu akanipigia, hongera, umechaguliwa kuja kushiriki Uni Talent Dar es Salaam, na masuala yote tutakugharamikia wewe, andaa tu nguo zako na viatu vyako ili uweze kufika. So kama nilikuwa shocked kwanza. Kwanza nilikuwa na rafiki zangu lakini nilishinda nianzeje kuwaambia, lakini nilikuja nikawaambia, nilihisi kwanza ni uongo. Unajua kuna haya mambo watu wa matapeli nini, lakini by then waliponitumia nauli nikasema yes, this is reality, namshukuru Mungu.
Yeah.
Ndio safari yangu ikaanzia hapo ya kwenda Uni Talent.
Kama mfano kama hiyo Uni Talent, nakumbuka ushawahi kuona katika Samia Challenge, ushawahi kushiriki labda mashindano mangapi na shindano lipi ambalo wewe labda unalikumbuka sana kufanya amazing DERISM?
Mashindano ambayo nishawahi kushiriki inaweza kawa matatu. Ya kuna ya kwanza ndio hiyo Uni Talent.
Yeah.
BSS pia nishawahi kushiriki.
Okay.
Ya, lakini na hiyo pia Mama Samia pia Samia Challenge na yenyewe nishawahi kushiriki, lakini shindano ambalo kidogo nasema I did it ni shindano la Mama Samia.
Yes. Samia, wow. Ile
Nahisi nilifanya vizuri zaidi, sio kwamba zingine nilifanya vibaya, lakini marks nyingi nazipa kwenye ile performance.
katika Uni Talent unakutana kuna comment pale chini nasema, ah, huyu jamaa kama Rayvanny. Wewe uliona hiyo comment?
Yeah, niliona, of course, niliona.
So uliipokeaje ulipoona kama Rayvanny?
Unajua muziki the way unavyoimba watu ndio wanakusikiliza, unajua.
Yeah.
Wewe unaweza usijione kama nani, lakini unaweza ukatoa sound ambayo ni ya msanii, inafanana na msanii fulani. Kwa hiyo ile comment mimi kusema, japo mimi sijioni kama nafanana na Rayvanny, lakini huenda ilifanana na performance ambayo nilifanya, kwa sababu mimi mazoezi yangu sana sana huwa napendaga kufanya, yani najaribu kuiga sauti za watu wengi wengi. Hiyo inanipa upana mkubwa wa kuweza kuimprove vocal yangu. Kwa hiyo nikijaribu kupiga sauti za watu mbalimbali na hivyo.
Heko Rayvanny ukaambiwa bwana, yaani unaimba kama Rayvanny. So ushawahi labda kupata labda kusema uongee na Rayvanny uone nafanya namna hivi?
Hiyo fursa bado sijaipata, lakini natamani pia kama ingetokea. Yeah, unajua Rayvanny ni msanii mkubwa, kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kumfikia kwa namna hiyo, lakini nataraji one day tunaweza tukakutana na tukafanya kitu.
Yeah, kweli. So unatamani Rayvanny labda siku moja katika clip apitie akutafute, bwana DERISM ndio tuje tufanye ngoma hivi, itakuwaje?
Yeah. Kwanza nitafurahi sana. Kuna kitu kimoja huwa mimi nafanya. Mimi pia ni mwandishi wa nyimbo. Yeah, naandika Bongo Flava. Kwa hiyo kuna nyimbo huwa naandika, najua kabisa msanii fulani hapa anaweza kapita hii nyimbo. Kwa hiyo ikitokea nimepata fursa kwamba nifanye collab na Rayvanny, Haitanipa shida sana kwa sababu tayari yani kuna vitu najua anapitaje, umeona eh? Na kuna vitu nafahamu kwamba kwa ushairi huu akikaa brother mambo yatakuwa perfect. Kwa hiyo nitafurahi sana, lakini pia haitanipa ugumu kihivyo sana.
Sawa, ni tuseme shabiki yako ndiye ambaye alikufananisha na Rayvanny. Sasa wewe kama wewe, ni kweli kwamba role model wako ni Rayvanny?
Role models wangu ni wengi kusema kweli kwenye uimbaji. Ni wengi, lakini pia ni Rayvanny akiwepo.
Rayvanny pia akiwa sio kwamba kwa sababu watu wamekufananisha ndio unamweka.
Yeah, Rayvanny pia akiwepo.
Tuambie tu bwana.
Hapana, hapana. It is true. Yani Rayvanny pia ni mmoja wa watu ambao na appreciate. Hata huwa anatumia baadhi ya nyimbo zake kufanya mazoezi.
Sawa.
Yeah.
Na kuna nia fulani pia ukiachana na Rayvanny, kulikuwa kuna huyu Macvoice.
Yeah,
Na wote hiyo ni lebo moja. Huyu anafanana yani Derisim kama Macvoice. So unazungumzaje hilo nao?
mimi nachoamini kila mtu huwa ana sound yake tofauti. Japo mashabiki the way wanavyosikiliza wanaweza wakaona tofauti haupo, lakini mimi sidhani kama ninafanana na sauti ya msanii yoyote. Mi I believe kwamba sauti yangu ni yangu mimi, of course, sifanani na mtu yoyote.
Lakini wataalamu wa muziki wanakwambia ukiona mtu anakufananisha na fulani basi ujue labda wewe una kitu fulani. So wewe unajisikia kwa sababu wamefananisha, afu wote hiyo ni lebo moja, sababu Rayvanny, Macvoice ni bosi wa Rayvanny.
Okay,
So labda siku moja na wewe utakuona pale next level.
kwenye next level.
Yeah.
Yeah, ni kitu kizuri pia kufananishwa na msanii mkubwa kama huyo. Huenda wanaona kuna characters ambazo naweza nika fit in kwenye level ya Next Level, kwa sababu Next Level watu wanaijua, Rayvanny wanamjua.
Na kuna familia fulani hivi tumekuona bwana unaimba Kihindi. Unawezaje yani unajua ile lugha wenzetu, unajua kuna ile kuongea lakini sasa wewe ukaimba kabisa Kihindi. Imekubali yani unapata au ndio kipawa ambacho Mungu amekupa mtu wewe utupe kidogo experience.
Okay, kuimba Kihindi ni naweza nikasema ni mazingira pia ambayo nilikulia. Of course nyumbani kwetu, wazazi wangu na walezi ambao nimekuwa nao walikuwa wanapenda sana nyimbo za Kihindi, filamu sana za Kihindi nyingi nyingi. Kwa hiyo najikuta nimekuwa kwenye mazingira ya Uhindi Uhindi, unajua ile naweza nisijue maana, lakini zile vitu nakuwa kama naziclaim.
Lakini
Kwa hiyo hiyo pia imenipa urahisi wa mimi kuweza kukariri baadhi ya nyimbo za Kihindi na kuziimba perfect, lakini ukiniuliza maana naweza sikwambia ina maana gani.